وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwahusia ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Leo tutaishi na kipande kidogo cha aya Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala pale aliposema: innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yafalun. Maneno haya yalikuwa ni maneno ya malkia mmoja alikuwa akiitwa Balqis. Huyu malkia alikuwa akiishi katika nchi ya Sheba na alikuwa akitambulika kama the Queen of Sheba, Balqis. Suleiman alipata habari kupitia ndege aliyekuwa akiitwa Hudhud kwamba kuna malkia na watu wake wanaabudia jua. Baada ya taarifa kumfikia Suleiman, akapeleka ujumbe. Kisa ni kirefu sana, lakini kuna nukta ya msingi na kusudia kuichukua kwenye kisa hiko. Akapeleka taarifa juu ya kwamba waache kuabudia jua, na akawataka waje mara moja hali ya kuwa wameslimu mbele ya Suleiman. Taarifa zikamfikia Balqis ambaye alikuwa ndiyo kiongozi katika nchi ya Sheba wakati huo. Baada ya kufika taarifa hizo, akaita shura na mawaziri wake wakaanza kushauriana juu ya ujumbe uliotoka kwa Suleiman. Shura ilikuwa na majadiliano marefu sana, lakini mwisho wa siku mawaziri wa Balqis wakamwambia kwamba Sisi ni watu ambao tuna ufalme wetu hapa katika nchi yetu. Sisi tuna uongozi wetu. Inakuwaje mtu mwingine atoke from nowhere aje atupangie namna ya kuishi, namna ya kuabudu katika nchi yetu, hali ya kuwa sisi tuna nguvu na tuna uhuru wa kufanya tunavyojisikia? Baada ya rai hizo za mawaziri, Balqis ndio akatoa haya maneno kuwaambia mawaziri wake kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika ya wafalme, hakika ya watu wenye nguvu wakiingia mahala popote, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika ya watu ambao wana mamlaka wenye nguvu wakiingia mahala popote pale wanaweza kufanya maharibiko kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Balqis akawaambia tena, waja'alu a'izzata ahliha adhilla, vile mnavyojiona leo nyinyi ni mawaziri na mimi leo ni malkia, lakini wenye nguvu wakiingia hapa, mie malkia nitakuwa sio malkia tena, lakini na nyie mawaziri mtakuwa sio mawaziri tena, kwa sababu wakishakuja wafalme watatukamata, watatumia mamlaka zao, watatumia nguvu zao, watatumia utawala wao. Sie tena ambao ni mawaziri tutakuwa hatuna thamani, tutakuwa ni madhalili tu. Baada ya Balqisi kuongea maneno hayo, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo akayanukuu ndani ya Qur'an. Lakini mwishoni mwa aya Mwenyezi Mungu akaja akaweka taukid, akiwa anayatilia mkazo maneno ya Balqisi akasema, wakadhalika yafalun, wafalme hivyo ndivyo wanavyofanya. Ulama wanasema maneno haya wakadhalika yafalun ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiyatilia mkazo maneno ya Balqis. Hayakuwa maneno ya Balqis haya wakadhalika yafalun, haya yalikuwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akitilia mkazo maneno ya Balqis. Kwa nini nimeamua kipande hiki cha aya kiwe ndiyo khutba yetu ya leo? Khutba yangu itakuwa ngumu kidogo, lakini inataka mtu aelewe vizuri sana makusudio hasa ni nini. Ndugu zangu, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi. Khutba ni ngumu kidogo leo, na mambo mengi yanatokea au yanaendelea katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi. Na sio hapa tu, duniani kote nchi zinapoingia katika uchaguzi kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea. Lakini sisi tuchukue yale ambayo yanayoendelea hivi sasa katika nchi yetu. Ndugu zangu, kila awamu zinapokuja katika nchi yetu kunakuwa na mambo yake ndani yake, kunakuwa na kheri zake na kunakuwa na shari zake ndani yake. Lakini kuna baadhi ya wakati inalazimika sisi ambao tunapata majukwaa kama haya kusema, tuwe tunawatahadharisha watu wetu na kuwaonya ili kuelewa baadhi ya mambo yanavyokwenda, ili wazinduke na wachukue hatua za makusudi, ili asije akajikuta Muislamu ameingia katika mtihani kwa kigezo tu kwamba pengine hakukumbushwa au hakuambiwa. Uchaguzi wa mwaka huu una mazonge mengi sana ndani yake kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya uchaguzi. Kuna watu hawako interested na mambo hayo, lakini kuna watu ambao wanafuatilia. Kuna mazonge mengi sana ambayo yanaendelea, na ukiingia huko kwenye mitandao,
Alikuwa anaanzisha, anachochea dikteta huyu hivi hafai kwenye mitandao. Sudani, Omar al-Bashir wakati anaondolewa, anapinduliwa Omar al-Bashir, vuguvugu lake lilianzia kwenye mitandao. Binti mmoja tu na mwenyewe akaingia kwenye mitandao, maisha yamekuwa mabaya, maisha duni, vitu vinapanda bei, kisa mkate ulipanda bei. Mwisho wa siku vuguvugu lile likamuondoa madarakani Omar al-Bashir. Kwa hiyo mitandao ukiitazama kwa makini unaweza ukaona kitu ni kidogo sana, Lakini inawezekana impact yake ikawa ni kubwa sana, kwa sababu Gen Z, generation ambayo watu ndio target, wanailenga ili kufanya mambo fulani fulani katika baadhi ya maeneo, asilimia 99 ipo katika mitandao. Kuna baadhi ya wazee hawapo katika mitandao, kuna baadhi ya watu wazima hawapo katika mitandao, lakini ni aghlabu sana. Ni jambo ambalo niseme lugha gani mnaweza mkanielewa, lakini ni mara chache sana kukuta kuna vijana ambao hawapo kwenye mitandao katika zama za leo. Lakini ukiingia kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye X, zamani Twitter na mitandao mingine, waliojaa huko ni vijana, kwa sababu kuna mambo ya ujana yanayoendelea huko. Kwa hiyo jambo lolote ili liwe vizuri na watu watimize agenda yao, lazima lipitie kwenye mitandao kwanza. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mitandao kuna mambo yanayoendelea. Ndugu zangu, sio kila jambo linaloongewa katika mitandao linakuwa ni la kweli au ni la haki ndani yake. Inawezekana watu wakawa na agenda zao fulani fulani, na inawezekana kuna vijana wengi wa Kiislamu wakajikuta wanakwenda kuingia kwenye ngoma, kwenda kucheza ngoma ambayo hawaijui mwanzo wake wala mwisho wake, kwa sababu kuna vichocheo ambavyo vinaingia katika mitandao. Niwaambie kitu kimoja, wale watu ambao wenye propaganda katika mitandao, mtu anaweza kuwa na akaunti hata 100, akaunti za Instagram hata 100. Kisha yule yule mwenye akaunti 100 akachukua akaunti yake moja akaposti jambo, pengine akasema tarehe 29 tunakwenda kuandamana. Kisha akachukua akaunti zake nyingine 99 akawa ana comment kwenye ile posti yake ya mwanzo, hey, tutatoka, tutakwenda. Wewe unaweza ukaona kama ni watu wengi wanasapoti, kumbe ni yule yule mmoja ana akaunti 100. Mfano wake kwenye hili jambo la kuandamana tarehe 29, ndugu zangu Waislamu, ni ile methali ambayo mara nyingi huwa napenda kuwaambia, man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. Ukiingia kwenye jambo lisilokuhusu utakutana na mambo yasiyokuridhisha. Mipango ya maandamano ya tarehe 29 ni mipango ya watu, sio mipango ya Waislamu, sio mipango ya Waislamu. Na ukitaka kufuatilia kwa kina ndani, uchaguzi wa mwaka huu, kuna baadhi ya kundi hawataki uchaguzi. Kuna baadhi ya kundi la upande mwingine wa pili hawataki uchaguzi. Nyinyi ni mashahidi wale ambao mliokuwepo muda mrefu, 2010, 2010 na 15, awamu ya mwisho ya JK. Nadhani Waislamu tunatambua ilifika mahala Waislamu waliamua kupiga kura ya maslahi kwa sababu ya baadhi ya tuhuma na mambo fulani fulani yaliyokuwa yanaendelea upande wa pili. Awamu ile ya mwisho ya JK, kama isingelikuwa Waislamu, wale watu wa upande wa pili walikuwa wanatimiza agenda yao, kama sio Waislamu. Na Mtambani hapa kulikuwa na harakati kubwa ya kuhamasisha Waislamu wakapiga kura ya maslahi, Kikwete anarudi madarakani, kwa sababu upande wa pili walikuwa wamemkalia kooni. Safari hii tena ukiangalia kwa kina na ndani, upande wa pili nao wana agenda yao. Kama umefuatilia kwa makini, inataka mtu mwenye jicho la tatu ndio anaweza akajua kwamba kuna watu wana agenda yao. Sio jambo ambalo linazuka, hapana. Kila kipindi fulani cha utawala kinapokuwa kinaingia, na hasa akiwa anaongoza Muislamu, lazima kunakuwa na mitikisiko kama hii. Zile agenda zao huwa wanapitisha mule kwenye majumba yao ya ibada, kwenye mitandao, wanatumwa watu wanaongea hivi, wanafanya hivi. Kila mnayemuona katika mitandao anatoka kuzungumza, sio kama ametoka tu, hapana. Nyuma yake kuna watu ambao ndio wanamwambia toka, nenda kaseme hivi. Kwa hiyo ukitazama kwa makini, haya yote kuna agenda iliyokuwa chini ya carpet. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu anaweza akaenda kucheza ngoma ambayo isiyomuhusu. Ndio hali iliyokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaingia barabarani kwenda kuandamana, ukajikuta unavunjwa miguu kwa agenda ya watu maskini ya Mungu bila wewe mwenyewe kujua. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Ndugu zangu na vijana wenzangu wa Kiislamu, Duniani mamlaka zipo tatu. Kuna mamlakatul ilahia, mamlakatul ilahia. Kuna mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu ana mamlaka yake, pengine unaweza ukawa humuoni, ukawa uswali au ufungi, utoe sadaka, ukawa humuogopi kwa kuwa humuoni, hamna shida, utakwenda kukutana naye. Mwenyezi Mungu anakusubiri. Lakini kuna mamlakatul walidaini, kuna mamlaka ya wazazi wawili ipo duniani. Baba yako anaweza akakukanya, mwanangu usifanye hivi, mama yako anaweza akakukanya. Ni mamlaka ile, inatakiwa utii mamlaka ya wazazi wako. Lakini pia unaweza ukawajeuria, kwa sababu tunaona watoto wanatumwa na wanakataa na wazazi wao. Mzazi hana cha kumfanya chochote mwanae, unaweza ukawakatalia. Lakini kuna mamlakatul hukumia au mamlakatul hukuma. Kuna mamlaka za kiserikali zipo hapa duniani. Sasa mamlaka ya kiserikali yenyewe ikikwambia jambo huwezi kusema sitaki. Ukisema sitaki, ile mamlaka inaweza ikafanya jambo ambalo haliwezi kukuridhisha. Ndio maana Balkisi akawaambia mawaziri wake kwamba innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wenye nguvu na wenye mamlaka wakiingia mahala wanaweza wakafanya maharibiko. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Mie mnayeniona shekhe hapa, imam, mnayeniona shekhe, wafalme wakiingia mahala wanaweza wakanifanya mimi nikaonekana si lolote si chochote. Ndivyo wanavyofanya, kwa sababu tushaona mashekhe wengi wenye hadhi na heshima katika nchi wanakamatwa mfano wa kuku na mtu anadhalilishwa. Ndivyo wafalme wanavyofanya, na Mwenyezi Mungu akasema wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo unaweza ukashindana na mamlaka nyingine, lakini kamwe kuwa makini na mamlaka za kiserikali. Kuwa makini sana na mamlaka za kiserikali. Kwa hiyo unapohamasishwa kuingia barabarani kwenda kufanya maandamano, kuwa makini. Kuwa makini. Hadithi ya Mtume inasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yanihi. Uzuri wa mtu kuwa Muislamu ni kuachana na mambo yasiyomuhusu. Muislamu aliyekuwa sawa sawa huwa anaachana na mambo yasiyomuhusu. Sasa ile jambo la maandamano hili, sisi ambao tunapata majukwaa au platform za kusimama kama hivi, tuna wajibu wa kuwazindua watu wetu, ili isitokee kijana wa Kiislamu akaingia barabarani kwenda kuandamana. Hii ni agenda ya watu. Yule anayehamasisha watu wakaandamane huwezi kumuona barabarani tarehe 29. Lakini wewe mtoto wa kimaskini, wewe mtoto wa Kiislamu ndio target, utoke uingie barabarani ukavunjwe miguu. Na ukishavunjwa miguu ndio ushakaa kitako tayari, hakuna wa kukusaidia. Kwa sababu wafalme wakilitaka lao linakuwa bwana. Vyovyote vile. Kuna watu washapotea katika nchi mpaka leo hawajulikani walipo, na mambo mengine yanaendelea katika nchi. Kwa hiyo wakiamua wanaweza wakakuchukua wakakuficha mahala na maisha yakaendelea. Watu wakaongea siku mbili tatu, baada hapo kimya. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wanavyofanya. Muislamu mwenye akili ni yule ambaye anaacha mambo ambayo hayamuhusu. Na hata wakati mwingine tunaingia katika mitandao, ukiingia kuna binti mmoja yuko Marekani, wanachukua posti wanatuma, mara utaambiwa rais wa nchi anafanya ufisadi kwenye jambo hili, mara sijui ana mali hizi, mara ana mali hizi, mara anafanya hivi, anatuma kwa lengo la kuprovoke. Unajua kuna baadhi ya story ukiambiwa mtu anakuprovoke ili upate hasira uone, ah, kumbe umaskini wangu unatokana na huyu. Propaganda inapotengenezwa. Kuna baadhi ya wakati watu wakitaka kupindua sehemu huwa wanaingia na propaganda kwamba huyu dikteta, huyu hafai, unajua wewe maisha yako magumu yanatokana na huyu. Kumbe wewe kazi hufanyi, umekaa kijiweni. Unaambia bwana huyu ndo anafanya maisha yanakuwa magumu, mara huyu ana mali hizi, mara huyu, yaani kuna chuki ambayo mtu anapandikiziwa kumchukia mtu aina fulani. Kwa hiyo mtu yuko Marekani anaandaa vitu vya kuwashawishi watu, kuwaprovoke, lengo apate hasira waingie barabarani kwenda kuandamana. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mtu akija na jambo, kwanza lipelelezeni jambo lile, lichunguzeni lile jambo lina ukweli. Ikiwa halina ukweli, usiingie we barabarani kwenda kuandamana. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, Kwanza lipambanue lile jambo ni la kweli. Ndio maana waandishi wa habari ukisoma kuna kitu kinaitwa ethics of journalism, maadili ya uandishi wa habari. Mwandishi wa habari anafundishwa ya kwamba you have to report only the truth. Ukweli peke yake ndio unatakiwa uripoti, kwamba fanya utafiti. Ukishafanya utafiti ukigundua ni ukweli, ndio nenda karipoti. Kwa sababu kwenye habari kunatakiwa kitu kinaitwa fairness. Kuwe na usawa ndani yake kwenye habari unayoitoa. Ni ya kweli hiyo habari, kuna usawa. Lakini kwenye habari kuna kitu kinaitwa accuracy. Ile habari unayoitoa imefika, yani ni sahihi. Lazima kuwe na iko kitu katika habari unayoitoa. Kwa sababu gani? Unaweza ukatoa habari mwisho wa siku ukasababisha madhara makubwa. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema no research no right to speak. Kama jambo hujalifanyia utafiti hauna haki ya kulizungumza. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi. Je, wewe unailisambaza, una ukweli nalo jambo hilo ni la kweli, au anakuprovoke kwa lengo la kuingia barabarani kwenda kuandamana? Sisi vijana tuna mchezo wa kucomment wakati mwingine kwenye posti zikitumwa, na comment namtukana rais hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua kuna baadhi ya vitu, kuna watu washajikuta wapo kwenye matatizo makubwa kwa sababu ya kucomment katika mitandao. Watu wa cyber crime, polisi kuna kitengo maalum, kitengo cha cyber crime. Wewe unatukana, kuna watu wanakufuatilia, wanakujua unakaa Kinondoni, mtaa wa Ufipa, nyumba namba 20. Ndio usiku wanakuja kukugongea, wanakuja kukuchukua. Lakini unajiuliza nilifanya nini? Kumbe ulicomment matusi kule, ulimtukana rais, ulitukana serikali, wewe mwenyewe umesahau, umeona raha, umekaa ndani umecomment. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ni wajibu wetu kuwaonya vijana wa Kiislamu wawe makini. Tena sio kuwa makini kwenye mitandao tu. Sasa hivi kuwa makini mpaka kwenye kijiwe unachokaa. Ili nawaambia wazi, vijana wa Kiislamu, kuweni makini mpaka kwenye vijiwe mnavyokaa, kuweni makini. Kipindi tulichokuwa nacho watu wanapigania dola. Kipindi tulichokuwa nacho watu wanapigania dola. Na watu wakishakuwa wanapigania dola hawaoni tabu kukupoteza. Wakadhalika yafalun. Mwenyezi Mungu anasema hivyo ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo mdomo wako ukusaidie kula na kunywa. Kuna baadhi ya story ukikaa vijiweni, vijiwe vya kahawa, ukikaa manyanya pale kwenye draft na nini, kuna baadhi ya story watu wakizungumza, ukishaona viashiria vyake vinakwenda kwenye maandamano, chukua viatu vyako kung'uta, huyo ondoka zako. Sasa hivi kwenye kila vijiwe vya watu, kwenye kila vijiwe vya watu, kwenye kila vijiwe vya watu nako kuna watu. Kwa hiyo kuweni makini vijana wa Kiislamu. Sasa hivi wale ambao wanatafutwa, wale ambao wanachochea hivyo viashiria vya uvunjifu wa hiyo amani, maanake amani huwa inalindwa kwa gharama yoyote. Ndio maana Tanzania unakuta vikianza kutokea viashiria vya uvunjifu wa amani tayari watu washazima, kwa sababu intelijensia yake ni kubwa kuliko nchi yoyote ya Afrika. Nchi nyingine yoyote watu wanaweza wakaandamana wakafanya wanavyotaka, lakini Tanzania mifumo yake iliyowekwa, kabla ya nyinyi kujiorganize kwenda kufanya jambo, watu washajua. Si humu msikitini mnaweza mkajiorganize tukaandamane, lakini kabla hamjaenda, yule kiongozi wenu yule ambaye anaorganize watu washajua, anakaa wapi, mipango yake watu washajua. Hamjakwenda tayari, ile siku haijafika tayari kashachukuliwa. Kwa hiyo mnapokwenda kwenye vijiwe kuweni makini, tusiingie kwenye agenda za watu. Watu wana agenda zao mabwana. Ndio maana wakiingia kwenye majumba yao ya ibada wanaongea mambo ya ajabu ajabu. Hata yule mtu mmoja alivaa nguo za jeshi anajiita Captain nani sijui, yule bwana inasemekana kumbe aliongea yupo kanisani, kile kipande aliongea akiwa yupo kanisani. Kwa hiyo watu wana agenda zao, yani yote hii ni kumobilize mambo ili agenda yao iweze kutimia. Na mengine mengi sana tumewahi kuyaongea siku za nyuma. Kuna watu wako nje wamekaa wanachochea wanafanya, na wengine wako hapa hapa Tanzania wamekaa wanachochea, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kuna watu wanatumwa, ongea hili, ongea hili, ongea hili, lengo watu waweze kuingia barabarani, waweze kuandamana. Wallahu tabaraka wa taala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr Ila alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Billah thumma wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, khutba ya leo tunazungumza aya moja, kipande cha aya kinachosema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wenye nguvu wenye mamlaka wakiingia mahala wanaweza wakafanya maharibifu, na waja'alu a'izzata ahliha, wanaweza kumfanya mtu mnayemheshimu wakamfanya heshima yake iondoke. Wakadhalika yafalun, hivyo ndivyo wafalme wanavyofanya. Khutba ya leo ni onyo tu. Gen Z, vijana wenzangu ambao ni Gen Z, sisi ambao hatujitambui, sisi ambao ni target, tunashawishiwa kuingia barabarani, sisi ambao tunadanganywa kwamba kila tunayemuona ana uwezo, sababu ya umaskini wangu ni yeye. Maanake hii mindset wakati mwingine tunatengenezewa, kila ukimuona mtu ana uwezo, ana pesa, basi unaamini umaskini wangu umetokana na yeye. Uamini kwamba juhudi zake wakati mwingine, biashara zake, mapambano yake kapata, au na Mwenyezi Mungu amempa. Unaamini kwamba yule tajiri ndo kachukua mali yangu, mimi nimekuwa maskini. Sisi vijana wa Kiislamu ndio target tuingie barabarani. Na tuna haki ya kuwaonya na kila mmoja ajue kila anachokifanya inawezekana akajikuta yuko mahala pabaya. Hatutishani, lakini wakati fulani sisi ambao tunapata haya majukwaa na kuongoza ongoza sehemu kama hizi, huwa tunakuwa na taarifa nyingi sana wakati mwingine kuliko hata nyinyi. Wakati fulani si ambao tunaongoza ongoza huku mbele tunakuwa na taarifa nyingi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo tunapokuwa na taarifa, ni wajibu wetu kuwaonya watu wetu na kuwatahadharisha ili waelewe kwamba tupo kipindi gani na nini kinaendelea na umakini gani unahitajika kwenye kipindi kama hiki. Kila mmoja aliyekuwa humu ana chama chake, kila mmoja aliyekuwa humu ahlan wa sahlan, hakuna shida katika hilo. Kila mmoja ana chama chake, na wala hatusemi mtu akachague chama fulani, ila tunachosema ya kwamba tuwe makini na uvunjifu wa amani ya nchi. Kuwa na chama chako unachokipenda, kwa sababu hata mimi nina chama changu na wewe kuwa na chama chako na mwingine awe na chama chake, lakini mwisho wa siku tunu ya amani ya nchi yetu ibakie vile vile. Tushindane kwenye siasa na mambo yetu na kila kitu na nini, lakini mwisho wa siku amani ya nchi ibakie kuwa salama, na mwisho wa siku wale waumini wetu wabakie kuwa salama. Rasilimali ya msikiti ni watu. Yaani ikitokea hapa kuna watu wawili wamepotea hawaonekani, linakuwa ni pengo kubwa sana msikitini. Ikitokea kuna vijana wamevunjwa miguu, ni pengo msikitini, kwa sababu ni rasilimali ambayo sisi tunaitegemea. Yaani wewe unapokuja msikitini ni rasilimali katika msikiti, ni rasilimali katika Uislamu. Ukipotea au ukivunjwa miguu ni hasara na pengo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwatahadharisha na haya mambo ya uongo wakati mwingine yanayoendelea katika mitandao. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, nimalizie hapa hotuba yangu. Mtume anasema kafa bil mar'i kadhiban ay yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kuitwa muongo kwa kusimulia kila jambo analolisikia. Kila jambo ukiwa unalisikia na wewe ukaanza kwenda kulisimulia, Mtume anasema inatosha wewe kuitwa muongo, kwa sababu ukiulizwa umeliona, una uthibitisho. Siku moja niliwahi kuwapa somo nikawaambia, mahakamani ukienda ushahidi unazingatiwa katika mambo matatu: eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Hakimu anakuuliza uliona? Ah, niliambiwa. Dismiss case, hamna kesi hapa. Ushahidi wako uzingatiwe. Eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Lakini kuna character witness, ushahidi wa kitabia. Je, huyo mtu ana tabia hii? Ah, mimi nimeambiwa tu kwamba huyo ana tabia hii. Kuna ushahidi wa kitabia huko wakati mwingine mahakamani, lakini kuna expert witness, ushahidi wa kitaalamu, postmortem zinaandaliwa na madaktari na vitu kama hivyo. Lakini ushahidi wa kuona kwa macho, umeona? Ah, mimi nimesikia tu. Ah, Mtume anasema kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Tena Mtume katumia kilima kadhiban, uongo wowote. Kadhiban, kafa bil mar'i kadhi, inatosha mtu kuwa muongo sasa Kwa kusimulia kila jambo analolisikia. Sasa sio kila jambo unalolisikia na wewe unalichukua unakwenda kulieleza. Kipindi hiki ni kipindi cha kufunga mdomo. Usichukue jambo ukaenda ukakaa kijiweni ukaanza kuongea, fulani hivi bwana, yule hivi bwana, yule kachukua hivi bwana, yule kafanya hivi, tuingieni barabarani bwana, hivi na hivi, hivi na hivi. Inakutosha wewe kuwa mwongo, uchunge ulimi wako. Luqman siku moja aliwahi kumwambia mwanawe, idha kunta baina nnas ihfadh lisana, unapokuwa baina umekaa katikati ya watu, upo na watu, uchunge ulimi wako. Luqman anamuhusia mwanawe, uchunge ulimi wako. Wanawachuoni wanasema Luqmani alikuwa na mwanawe alifariki kwa sababu ya wasia, maneno mazito aliyokuwa anampa. Yaani yale maneno yalikuwa ni mazito mpaka yule mtoto akawa kila siku moyo wake unakuwa maneno mazito. Unapokuwa baina ya watu, hifadhi ulimi wako, kwa sababu unapolopoka lopoka, iko siku ulimi wako utakuponza. Kuna watu wako jela mpaka leo kwa sababu ya ndimi. Kuna watu mpaka leo maisha yao yamekuwa magumu, vilema kwa sababu ya ndimi zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, na jambo lililokuwa mbele yetu hivi sasa ni watu wanahamasisha maandamano katika nchi. Sitegemei na sitarajii kuona vijana wa Kiislamu wakiingia barabarani kwenda kuandamana. Sitegemei hilo. Sitegemei hilo. Na inawezekana pengine yanayosemwa yakawa ya kweli, lakini tutafute ithibati ya lile jambo ni la kweli. Uislamu unataka sisi kabla ya kuongea jambo tutafute ukweli wake, sio kuambiwa, sio propaganda. Maana kwenye propaganda kuna kitu kinaitwa disinformation. Watu Gaza wanakufa watu 200, Al Jazeera wanakuambia wanakufa watu wawili. Disinformation, yani unachoambiwa sicho na kinachotokea. Sasa isije ukawa unasikia tu, wakati mwingine propaganda zinaendelea. Haiwezi kuwa hivyo. Kuna mtu mmoja juzi juzi alikuwa akiongea katika mitandao. Juzi juzi alikuwa akiongea katika mitandao, anatoa siri ya serikali mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. Juzi limetokea jambo ile bwana, mpaka leo hajulikani alipo. Hatujui aliyemchukua, hatujui, maana hata mimi sijui. Hata wewe nadhani pengine utakuwa hujui aliyemchukua nani. Kwa hiyo mdomo wako kuwa nao makini. Narudia tena, kipindi hiki watu wanapambania dola, kuwa makini. Na watu wanapopambania dola wako tayari kufanya lolote, na mwisho wa siku baada ya wewe kupotea, maisha yataendelea kama hakuna kilichotokea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa aqim as-salat.
Allahu akbar, Allahu akbar.